Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Daraja la Msumi ambalo liliharibiwa na mafuriko yaliyotokea hivi karibuni mkoani Dar es Salaam limeanza kukarabatiwa polepole, ambapo wakazi wa eneo hilo wameomba kasi iongezeke. Wakazi hao walikuwa wanalazimika kulipia shilingi 500 kwenye kivuko kilichojengwa na vijana wa eneo hilo, jambo ambalo limekuwa kero kwao na kuomba serikali iwasaidie.
Sasa hivi kidogo nashukuru Mungu kwa sababu wanaamua kutokarabatia pale waweze ambao wanaopita kwa miguu pale. Ndio hivyo, naomba Mungu atusaidie sasa, ndio hivyo. Atusaidie serikali yani. So wenyewe ni bodaboda tunashindwa kupita yani, tunapopita sio wenyewe kubovu yani. Tunazunguka tunaenda tunapita kwenye viwanja vya watu hivyo kama hivyo, unakuta wengine lawama. Kwa hiyo nakuwa kama tukipata unatoa labda abiria, unatoa madala unataka mpeleke Msumi, unamwacha hapa. Huko tena uende, anavuka anaendelea juu.
Mimi hapo ushauri wangu mkubwa kusema ukweli, kama sisi madereva bodaboda tunapata changamoto sana. Yaani hapo ushauri wangu mkubwa yani kutengeneza daraja. So hiki kidaraja, maana hiki ni kidaraja tu cha mguu. Yaani daraja la kupita pikipiki, yani magari. Kwa sababu hii ni barabara kubwa. Watu wengi wanaitumia sana. Alafu kipindi sasa kama hivi limeharibika, changamoto za kazi zinakuwa nyingi.
Kwa sasa hivi wametokea daraja la mlini la mbao ili tuweze kupita kwa miguu, ila wametuahidi mpaka mwezi wa 4 serikali itaweza kutusaidia zaidi.
Tuendelee na Kurasa. Shilingi milioni 700 zilizotengwa na serikali kwa ajili ya kununulia vifaa tiba kwenye vituo vya afya vya Kambi Katoto na Makongorosi katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya zimekwama kwenye mfumo kwa muda wa miezi 6 na kusababisha kukosekana kwa baadhi ya huduma licha ya vituo hivyo kuendelea kufanya kazi. Wakizungumza mbele ya mjumbe wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, Ndele Mwaselela, wananchi kutoka mamlaka ya mji mdogo wa Makongorosi wamesema kutokana na changamoto hiyo wanaogopa kushika mimba, huku wataalamu wa halmashauri wakieleza mikakati ya kuboresha huduma za afya katika vituo hivyo.
Ukienda zahanati unakuta vipimo hakuna, unaenda kupima sehemu nyingine ndio ukanunue dawa au ukapewe dawa pale.
Hata shida sana tunapobeba mimba zetu kuzileta pale zahanati kuzibebesha matumbo yetu. Tunasimama tunakaa muda mrefu, utakuta mpaka saa 5 bado hatujahudumiwa. Kuondoka pale saa 10, saa 8. Kwa tunaomba hapo mtusaidie wajawazito, tunaogopa hadi kubeba mimba saa hizi.
Kwa bajeti ya 24/25 tumetenga milioni 500 kwa ajili ya ukamilishaji vituo vya afya, Makongorosi ikiwa mojawapo.
Moja ya kazi ambazo tutazifanya kituo cha afya Makongorosi ni kuweka vifaa tiba.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa rejareja wameomba halmashauri ya Kinondoni kuangalia utaratibu wa kuwaleta wafanyabiashara wa jumla na vyakula na mazao mengine katika eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa wamekuwa wakitumia gharama kubwa kufuata bidhaa za vyakula katika masoko yaliyopo mbali na hivyo kupata hasara ama kusababisha wao kuuza bidhaa hizo kwa bei kubwa na kushindwa kupata faida.
Sisi na sisi tunahitaji biashara ya jumla iwepo hapa. Kwa mfano mboga mboga, nyanya, matunda, kuna ndizi, ndizi mzuzu, ndizi Bukoba. Sana sana tunaathirika na usafiri, unatoa sehemu nyingine mpaka huku Makumbusho. Kwa sana sana ni usafiri, ushuru pia, yani utoe kule mpaka ufike nao huku inakuwa inapanda juu, yani inakuwa lazima uongeze juu ili na wewe upate angalau kidogo.
Soko letu limeshakaa, nafikiri tumeshaomba sana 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 kwa ajili ya ukarabati, na tumeshaambiwa kwamba ukarabati tutafanyiwa, lakini kwa nasisitiza kwamba ikiwezekana, tulikuwa tunaomba kwamba serikali tufikirie, tuingizie kwenye bajeti soko letu watuboreshee ukarabati wao, tuahidi kwamba watatufanyia, basi ikiwezekana waingize kwenye bajeti haraka ili tuweze kurekebishiwa. Bati zinavuja vuja. Alafu hata hivyo kingine kikubwa, tuna meza ambaye za mbele huku kwa wafanya biashara ambaye wa mitumba. Kwa tunaomba serikali tufikirie au ituingize kwenye bajeti, ikiwezekana itupe paa la pamoja moja la moja la moja kwa moja, sio hizi meza ambazo zilizojengwa hazina mpangilio.